Hello guys, Bwana Yesu asifiwe. Ni Brianrealityshow hapa. Na hope mko poa. Natumai mnaendelea salama. Mungu ni mwema, ametuamsha, ametufikisha mahala hapa. Tuko hapa na ndugu zangu hapa, tumekuja kwa jambo moja ama lingine la kuzungumza na ndugu yetu Steve. So kabla tujaenda kwa mengi sana, ningeweza karibisha ndugu zangu waweze kuwasalimia, kuwajulia hali ili mjuane mnaendelea aje na wao wanaendelea aje. So tungeanza na ndugu yangu hapa Peter. Tafadhali ongea na familia, uelezee 1 2 3 tukiendelea.
Family, mnaendelea aje? Kama mnaendelea poa, unaweza comment hapo useme unaendelea poa. Na tena kitu cha pili naweza sema ni shukran. Shukran kwa ile support yenye mmekuwa mkitupatia. Alafu tena pia nasema ni shukran kwa Mungu kutupatia siku ya leo. And then family, kitu ambayo mimi naweza request kwenyu ni mtuweke kwa maombi. Msikosange kutuweka kwa maombi. And then kitu cha pili, jua tuko na watoto pale nyumbani wanahitaji kitu ya kukula. So what we need from you is prayers and some na kakitu ya vile ya kakitu ya kukula. So family, sina mengi sana ya kusema. Kitu ambayo naweza sema ni sina mengi ya kusema kwa saa hii. Naweza patia ndugu yangu hapa Kioko aweze kuongea na nyinyi wasalimie na tuendelee tujue na tena tuelezee nini kitu gani imetuleta hapa. Shika Kioko, na kuna mwenye alikuwa anapiga piga.
Yes. So wenye wako hapo hivi family, kitu wa kwanza nataka kuwa shout out sana. Nataka kuwa shout out sana na kuwa big up for everybody, kwa kila mmoja ambaye amekuwa akituonyesha love, kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitushikilia, kwa kila mmoja ambaye amekuwa akituonyesha upendo wa dhati. Unajua baadhi wanasemangaje, kuna watu ndio tulianza nao, lakini sasa hatuyuko nao. Unaona? Kuna watu ndio wametamani, yani dunia iko na mambo mingi sana na tena inabadilika. So it's your boy Kioko, na nataka kuwa big up sana na washukuru sana kwa kila kitu ambacho mmekuwa mkitufanyia. Kama venye Peter amesema, kama venye Bro amesema, maombi. Imani na maombi, hiyo ndio kitu yenye Mtume anatuambia kila siku. Saints wa Mwenyezi Mungu anatuelekeza, Clone wa Mwenyezi Mungu anatuelekeza. So kila siku tujikumbuke kwa maombi. Ukiwa na shida yote, hapo kwa comment section tuambie, tupatieni kazi. Ama aje bro, ama aje Peter? Yes, tupatieni kazi, just comment hapo hivi, unaendelea aje? Mahali penye uko kwa kazi labda unafinyika, elezea. Be open, yani usikanyagie kitu ikuje kuumiza mwishowe ukuwe na depression yenye itachangia ukuwe mgonjwa. As in ile just share anything. Mimi kitu naweza encourage is just to share. Usifinyike na kitu ninakusumbua, share kitu. So wacha tujikabidhi mbele za Mungu, tufungue kwa sababu ni vizuri kutanguliza Mungu kwa kila jambo. Yes, wenye wako hapo hivi, let's close our eyes, tuende mbele za Mwenyezi Mungu. Mfalme wa majeshi, Mungu mwenye uweza, tazama tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya kila jambo ambalo umefanya juu ya maisha yetu mfalme. Tazama Mungu wangu, si kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu mfalme, ila ni kwa upendo, kwa huruma na kwa neema zako kupitia mwanao Yesu Kristo, ambayo damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tazama Mungu wangu, tunaomba ukatusamehe na ukatuoshe, ukavute majina yetu kutoka kwa kitabu cha kuzimu, ukayaandika kitabu cha uzima wa milele. Kwa maana mfalme wa majeshi, hata ukatukumbuke katika magumu haya. Ukaikumbuke nchi yetu ya Kenya, ukakumbuke mataifa yote. Tazama Mungu wangu, ukakumbuke familia yetu mahali popote ambapo walipo, ukaonekanie mfalme wa majeshi. Tazama Mungu wangu, hata shetani tunampinga kwa jina la Yesu Kristo. Shetani ambaye anafunga Mungu wangu njia za kila mmoja, tunamfunga kwa jina la Yesu na kumkemea. Kwa maana magonjwa ya shetani yashindwe. Hata Mungu tunaomba hekima zako katika ujana huu wetu, ukatujalie neema na rehema zako mfalme wa majeshi, ili tukawe na ujasiri wa kufanya kazi hii pasi na uoga wote mfalme. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu, tuomba na kuamini. Amen. Wacha nikabidhi kwa ndugu yetu Brian at least aambie.
Yeah. So guys, leo nimeona itakuwa ni vizuri sana tujue, unajua ndugu yetu hapa Steve Mtume alitukabidhi but bado hatujajua lifestyle yake ama hatujajua maisha yake kamili vile inaendelea. So nimeonelea itakuwa ni vizuri tuweze kujua sisi wote. Hadi sisi hatujui chochote, tunataka tuelezewe, tujue ni jinsi gani ana nini anaendelea na maisha yake au ni nini ilisababisha, tujue ni nini haswa kilimsukuma kufanya maovu ambayo alikuwa anafanya ama kufanya nini kile ambacho kilimsukuma. So labda kunaweza kuwa na issue, labda tuelezee tujue nini ilikuwa inamfanya. So Steve, habari yako?
Niko salama.
So tuko na familia yetu hapa. Hii familia inaitwa Beka Clan Family. Sisi ukituona hivi ni Beka Clan na sisi tunakuambia karibu kwa Beka Clan. So kuna fans wetu hapa ambao ni wazazi wetu ambao wamekuwa wakitulea, wametulinda, wamekuwa tupatia advice hapa na pale ya maisha ya kujilinda, wamekuwa wakitulinda, wametutunza, wamekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So ningependa uelezee majina yako kamili. Wewe unaitwa nani kamili?
Mimi naitwa Steven Opio.
Steven Opio. So guys, anaitwa Steven Opio, jina lake kamili Steven Opio. Unatokea wapi?
Mimi natokea sehemu ya Migori. Kuzaliwa nazaliwa Migori, nikalelewa sehemu ya Uganda.
Uganda kwenyu kamili ni Migori.
Kwetu kamili ni Migori.
Na mahali ambapo ulizaliwa ni Uganda.
Nilizaliwa Kenya, Migori, nikapelekwa Uganda, nikalelewa Uganda.
Mbona
Oh.
Sasa mbona Uganda kwa na juu niko African, juu mama yangu anatoka sehemu ya Uganda.
Uganda?
Wewe ni half caste.
Yeah.
Aha.
Sasa kutoka sehemu ya Uganda wakanipeleka huko kwa shosho ya mama yangu, nikalelewa huko, nikagrow. Sasa hiyo harakati na grow na grow na grow, kasema nataka kuona mzazi wangu kama baba yangu ako pande gani. Yeye ilifanya akafanya nini, nikakuja Nairobi, Kenya, Nairobi.
Nairobi. Oh.
Kenya.
Yeah.
So
Natafuta mbinu ya kutafuta mzazi.
mzazi. So huku Kenya, huku Nairobi, ulikuwa unafanya kazi gani?
Kazi vile niingia Kenya, niingia Nairobi, natafuta mzazi. Kafika kwa familia yangu, nikajua, nikapata mzazi wangu vile ako, dalili vile dalili marako, mambo ya umaskini, umaskini sana.
Mm.
Juu na mimi ni mwanaume nikaa kijana anaweza kujitegemea. Kajitafuta mbinu yote ya kufanya, mbinu ya kusaidia mzazi.
Yeah.
Sasa design ya kusaidia mzazi, nikaona mzazi vile design vile ako, haiwezekani.
Mm.
Pesa ni kidogo, pesa siwezi kupata, unajua maisha ya ushago vile inakuaga.
Najua, yeye naelewa.
Aha, mimi kaja kutafuta mbinu ikashindikana. Nikakutana na rafiki yangu, rafiki. Akaniambia, kijana, naona
Anaitwa nani rafiki yako?
Mm.
rafiki yangu alikuwa anaitwa Martin.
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 Martin, yeah.
Mm.
Sasa nikakaa na yeye, tukakaa just urafiki, tunafanya urafiki na rafiki yangu. Akaniambia, kijana, naona uko kwa shida, unajua kusaidia familia yako, unajua kung'ang'ana, ni utawezekana. Sasa wacha nikusaidie, ninajua muga, najua vile unaweza kuingia kwa upate pesa, usaidie familia yako.
Mm. Mm.
Nikasema sawa.
Oh.
Na hiyo ni hiyo tu, na hata mimi nataka familia nisaidie.
Mm. Mm.
Nikaingia kwa uganga.
Uganda.
Nikaanza kusumbua, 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 kusumbua huku na huku. Naona maisha imekuwa mbaya, uchawi kaingia uchawi. Unajua ukishaingia kwa upepo, zile ushaingia kwa uganga, ushaingia, imeshakushika, ni hivyo imeshika roho yako, imeshashika kila kitu. Nashukuru kwa kulingana niliwapata nyinyi watumwe, nikapata mtumwe, nikapata kina Beka, kina nani, mkanisaidia, mkanitoa kwa, mkaniombea kwa maombi, mkanitoa kwa hizo uchawi, mkanitoa kwa uganga, mkanitoa kwa nini, nikaondoka.
Mm.
Na ile sababu ya kuwa nilikuwa nafanya ujinga yote, nataka nisaidie familia, ni shida ni yeye ilifanya akaingia kwa hiyo
Mm.
Shida.
shida ya uganga.
Na nikuulize swali. Kwa hiyo uchawi, ulikuwa unakula vizuri, ulikuwa una survive ama ulikuwa unapata pesa ya kulisha familia?
Kwa hiyo uchawi nilikuwa nasaidia kidogo, ni sio sana.
But pesa ulikuwa unapata?
Pesa nilikuwa napata ni sio sana.
Ilikuwa inalisha familia but kama si sana but ilikuwa inalisha familia.
Ilikuwa inalisha familia, nini inaleta shida.
Oh.
Unapata familia inagonjeka, nini wanagonjeka, wako huku, wako huku, bana ngashindwa ndafanya nini? Kuondoka ikakuwa ni shida.
Ni shida. Na nikuulize, kwa hiyo uganga yenyewe, imaitaka maisha ya mtu kwa familia yenu?
Ishaomba kwa maisha yangu, ishaomba hata mtoto wangu tu.
Ukapeana?
Sikupeana, na bado nakataa, wanaikuja mgonjwa, mtu anagonjeka, anafanya nini, najaribu kung'ang'ana huku. Inakataa na hiyo uganga, natafuta madawa, nafanya nini, nijaribu kuokoa familia, na imeshindikana, ikashindikana. Sasa bahati mzuri niliwapata, nikaokoka, uchawi kaisha. Sasa sitaki kujua uchawi iko namna gani, uganga iko wapi, hiyo ni mateso.
Huko ni mateso, huko ni mateso. Mm.
Nikaachana na hiyo uchawi, sasa sitaki, sasa niko free. Na sasa niko free na naona bado familia iko wapi? Meacha wapi?
Mm.
Familia itakuwa aje? Sina kitu yote.
Sina hata anything hiyo naweza kuanzisha, naweza kulisha familia yangu.
Sasa unamaanisha familia yako iko Migori.
Iko Migori.
Tukitoka hapa tukienda Migori kwenyu tutapata.
Mkienda Migori direct mnapata direct Migori, manatoka, mnaona manatoka. Sasa hiyo ndio mmeacha hiyo familia iko hapo, familia yangu.
Mamako ako,
Mama yangu ako,
Mpaka mamako ako tu Migori.
babako ako.
haya ako wote wako.
Familia iko tu full hadi masista zako.
Iko full. Full, ako wote. Wengine walikufa, wengine wako.
Walikufa kwa njia gani ya uganga ama wewe ndio ulikuwa unawapeana?
Walikufa hiyo njia tu hiyo moja tu bado tu ya uganga tu bado.
Ya uga ah.
So unamaanisha kwa hiyo uganga walikuwa wanaitisha hadi masista zako unapeana?
Wanaitisha, mimi napeana tu juu sikuwa na sina otherwise yote ya kufanya nini.
Mm.
Yeah.
Okay.
Hiyo kitu kuna kuwa na mateso huko, sio mchezo.
Mateso huko ni mabaya, hata sitaki hata nakumbuka huko. Huko sitaki hata nakumbuka huko.
Sitaki.
Niko na swali.
Uliza.
Niulize, unajua tuseme kwa mfano hata si mfano.
Hebu uliza na nguvu.
Hiyo yenye recruitment. Ni wewe peke yako ulikuwa ulifanyia nao marafiki zako ama ulikuwa na wengine? Unajua kwa sababu kazi yetu ni kusaidia pia.
Mimi nilikuwa sikuwa peke yangu. Kwa hiyo chapter ya uganga sikuwa peke yangu. Juu vile niliingizwa, nikaingia, nikaanza kufanya na wenzangu, tunafanya, tunakula hivi hivi tu mambo ya uchawi najua vinakuwaga na hii mjui nyinyi mjui, mimi najua. Na sasa hivi nilitoka kwa sasa sitaki mnikumbushe huko. Huko ni mateso, ni mabaya, ni kubaya huko.
Oh.
Walichukua sita zangu, sasa mimi nasikia sasa sita yangu ashaenda, nitamtoa wapi? Unaona? Sasa ingekuwa nimeshajua kitambo, singekuwa huko.
Uko na miaka ngapi, Steven?
Sasa mimi niko na 26.
26.
Yeah.
Uko na mtoto?
Niko na watoto wawili.
Wawili. 26 ni uko na watoto wawili.
Yeah.
Wawili.
Hao watoto uliwapata kwa njia gani? Kama bado hujaingia kwa uchawi ama umeingia?
Sikuwa bado sijaingia kwa uchawi.
Ulikuwa na miaka ngapi kabla uingie kwa uchawi?
Hiyo kabla sijaingia kwa uchawi, huu uchawi umeingia hii mwaka, imeingia miaka 5 6 hapo kwa uchawi.
So ulipata uko na 26 sahi.
Yeah.
Na ulipata watoto, uliingia kwa uchawi so ulipata mtoto ukiwa na 19 years, 20.
Yeah. Kwa tunafanya mambo hiyo, watoto wawili, mambo ya shule tu, unajua mambo ya shule ilikuwa mambo ya shule vile ya ujinga jinga tu hivyo.
Watoto wawili. Oh, hii mapenzi ya shule hivi tu ya ujinga hii. Na wewe ulinini, mtoto wa kwanza ako na miaka ngapi?
Mtoto wa kwanza saa hii ako na miaka karibu almost miaka 4, 3 hapo.
4. Wa pili?
Wa pili ako na miaka 2 hapo.
Miaka 2, 4. Umesema huyu mtoto ulimpata ukiwa shule. Eh? Umeka kwa uchawi 6 years. Mtoto akaja na miaka 4, miaka 2.
Juu nimekuelezea watoto mimi siishi nao. Watoto walienda wakaenda shule.
Hapana, mimi kuna kitu sielewi. Ama mimi naone huyu alipata mtoto, umeshika? Akiwa shule. Na akiwa na 20, 19, 20 years, si ndio? Ameka kwa uchawi 6 years. Hiyo ni 26 years penye yako saa hii, si ndio? So huyu mtoto alimpata na 4 years. So 4 years kumaanisha alimpata akiwa kwa uchawi.
Sikuwa bado sijaingia kwa uchawi. Hiyo uchawi, wacha nikuelezee.
Sasa kama huku umeingia kwa ngoja.
Mi tukua kwa shule, nikapeana huko jiji ya just unajua hivyo mambo vile naweza kupeana.
So kumaanisha unajua.
Mtoto vile nipeana mimba huko yakaenda.
So kumaanisha
Sasa mtoto sijui anaweza kuwa kwa miaka mingapi? Miaka 6 hapo. Miaka 6.
Kwani hujakuwa ukikaa na wewe mtoto bwana?
Sikai naongea naye kwa simu.
Oh,
Tunaongea naye kwa simu.
oh. Sasa haya na miaka 4.
ndo maana.
Huwa ako na miaka kama miaka 4.
Sema sasa tuseme tu juu ya watoto wako, si ndio?
Sijui miaka ya watoto.
Ujue miaka ya watoto.
Na uliwaacha wapi, Uganda ama wako hapa Kenya?
Mmoja ako Kenya, mwingine ako Uganda.
Mmoja kwa Kenya, mwingine kwa Uganda.
Hivi Kenya, huyu wa Kenya anakaa na nani?
Aha, yeah. Mwingine anakaa na mama yake alioleka.
Oh.
Ah, mamake alioleka na mtu mwingine.
Na wamama ni tofauti.
Alioleka, mama wako tofauti.
Ah,
So uko na bibi wawili already.
Right. Sasa nitafanya nini?
ah, Mtevi, ah, nani?
Hey, yeah.
Upio, eh?
Okay.
Upio.
Hey, wewe unaitwa pia. Waganda ni hivi mnakwanga. Guys, Waganda ni hivi.
Ai, watu hapo wanaitwa Upio si wazuri.
26 years uko na bibi wawili, watoto wawili already. But sawa, unajua, najua ni situation yenye ilikuwa.
Si
Upio.
But kitu iko ni kitu ya kwanza mimi naweza ku advise ni sahi in real life inafaa tumtumikie nani? Mwenyezi Mungu. Unaona? Kwa saa hii tarajia, unaona saa hii sisi tuko na watu ambao tunaongea na Mungu direct. Unashika? Tuko na mitume, kuna miteule, kuna clone na kuna saints. So anytime kama umeingia hapa na umekiri kwamba hutaki tena mambo uchawi, unataka kufuata Mwenyezi Mungu, utakutana na vitu zingine, utakutana na watu wengine ambao watakuelekeza zaidi.
zaidi.
Unashika? So kitu ya kwanza, mimi kitu kwanza nilikuwa natamani kama Kioko mnaona hii kama tunaweza enda kujua kwao.
Mhm.
Unaona?
Neba inaweza kuwa poa,
Natamani sana.
Naweza tamani tujue kwao.
hata mimi naweza tamani.
Kitu ya pili, kitu naona tuonge kama Beka Clan na family hapa, tutafute watoto wa Steve Opio, tutafute watoto wake, nashika.
Mm.
Tuwaunganishe, tuwalete pamoja, unaona? Tujaribu kuwatengeneza since wafanyie kazi, wa reveal, warudishe vizuri, unaona?
Na wanasoma.
Na saa hii kwa hao bibi wawili, apart from hao bibi wawili, uko na bibi mwingine?
Saa hii bado sijapata bibi mwingine kulingana
Na kazi ulikuwa unafanya.
na kazi nilikuwa nafanya.
Na huko kwa uchawi walikupatia bibi mwingine huko?
Au cha hakuna mambo ya bibi huko. Au uchawi ni kazi tu, fanya kazi yao, maliza na hiyo kazi yao.
Ni kazi.
Nataka haja yako ni pesa, fanya kazi.
Kama ni masharti,
Oh.
Ni masharti,
nasema ni masharti ya
Masharti.
eh. Lakini hata sitakangi hadi mimi kukumbuka hiyo mambo.
So guys, so mimi naona hapa kitu cha kwanza tuwekeni Steve katika maombi.
Acha hiyo story hiyo.
Mmesikia life story yake. Mmesikia? Hii kazi ya uchawi si kazi yenye mtu unaweza tamani kwenda kufanya. Mmesikia lifestyle yake na anajaribu kujielezea. Anasema yeye aliingia kwa uchawi kulingana na maisha ambayo familia yake ilikuwa inapitia. Ameingia kwa uchawi kulingana na vile ambavyo aliona familia yake ikikufa kwa umaskini. Umaskini unaweza kusukuma mahali pabaya sana familia. Unaona? Ambapo ilisukuma Steve kwenda kufanya maovu ya kwenda kufanya nini? Kuingia kwa uchawi. Si kupenda kwake kuingia kwa uchawi, lakini umaskini ambao ulikuwa ndani yake. So mimi kitu ambacho naonelea guys, tusimame na Steve kimaombi. Unaona? Tuunganishe familia ya Steve iwe kitu kimoja. Sisi tukiungana, mimi na nyinyi, sisi na nyinyi, tuungane sisi wote. Tusimame na familia ya Steve, itarudi kwa hali ya kawaida, unaona? Ndio familia zetu haziko sawa. Lakini mnaweza sikia kwa ya huyu. Kama we ni mama hapo, we imagine wewe ni mama, alafu mtoto wako anahangaika anaenda kuingia kwa uchawi kwa sababu ya kufanya nini? Kutafuta riziki ya kukuja kukulisha. Family, this is not good. Unaona? Kitu mimi naweza onelea, tusimame na Steve, tujue familia yake, tuungane nayo, at least hata Steve tumtafutie jinsi gani anaweza linda familia yake, anaweza simama nayo, familia yake inaweza kula. Unaona? Tufanye hivi. Kitu mimi naonelea Kioko. Unaona? Ni kwa akili yangu. Kila mtu atatoa hapo maoni yake. Kitu kwa akili yangu ni kama tunasimama na Steve, tumpeleke nyumbani. Tumfungulie hata tumtafute kitu ya kufanya huko.
Enyewe.
Kuna kazi mingi zenye mtu anaweza fanya, unaona? But sisi tunaweza msupport, tunaweza simama na kila kitu, tuone jinsi gani Steve atakuwa sawa. Kwa sawa, unaona?
Atakuwa sawa.
Hata kama ni biashara, tukamfungulia hapo biashara ya mboga, unaona?
Afungulie.
Tukamwambia uzia, ukatakatia watu mboga, fanyia nini watu, unaona? Ama uzia watu matunda, uzia watu nini, unaona? Kitu yote, unaona?
Ile yenye inaweza enda.
Kitu yenye inaweza mletea at least riziki, unaona?
Kakitu.
Kitu inaweza mletea hata inimuingizia hadi ka kitu kwa mfuko yenye atalisha familia yake, unaona?
Kwa mfuko.
So kitu yenye nilifanya, kitu mimi naona hapa guys, naweza simama na Steve. Tumjenge hadi kibanda pale nyumbani kwao tukienda huko. Tumjenge kibanda, tuone ni jinsi gani kibanda itafanya nini itamsaidia. Unaona? Tumweke matunda, tumweke nini mboga, ako anakatia watu matunda na wauzia mboga, unaona? Hii itakuwa at least sawa. Unaona guys? So mimi sijui kama hiyo kitu itapitishwa. Family labda mnaweza prove hapo ama Pete unaona wewe uko na option gani?
Mi enyewe kusema tu ukweli vile Ibrahim ameweza kusema. Guys, naona that's a good opinion. Hiyo ni kitu poa yenyewe tunaweza fanya. Kwa sababu tusipotoa hiyo mkono tuweze kumsaidia huyu ndugu yetu, ataweza tena kurudi pale, na hiyo ni kitu ambayo sisi wenyewe tutaki. Kitu ambacho naweza request, naweza suggest, tafadhalini as a family tuweze kumsupport, hata kama ni kama kabiashara, tunaweza mfungulia biashara, hata kama ni ya makuza matunda, biashara tu ile ambayo yenyewe inaweza kumfanya survive, inaweza kuwa kitu mzuri sana kabisa. So pale kwa comment guys, tafadhalini unaweza toa your own opinion pale kwa comment. We sema unaonelea aje?
Wewe unaona tufanye nini?
Unaonelea aje? Kama unaona that's a good opinion ni sawa. Na kama bado unaona that's not a good opinion, bado unaweza speak out useme.
Ama kama kuna mtu hapa anaona biashara yake, kuna biashara mahali ama kuna kazi mahali, unaweza comment tu hapo tuone, tupange Steve akuje huko.
Comment.
But mimi kitu naona, unaona, tutafutie huyu jamaa kitu yenye anaweza fanya. Kama ni biashara tumjenge kibanda. Yeye hawezi kula pesa mingi, tumweke matunda na mboga.
Si ndio?
Unaona, tumwambie Steve, nini tufanya familia yako wewe na familia yako, unaona? Nini tufanya nini itakulisha. At least apate kitu yenye itamweka busy, ndio asirudi huko.
Itamweka busy kabisa kabisa.
Si ndio? So sijui kama hiyo ita make sense. So comment pale guys, comment pale kitu yenye unaweza ona, kitu yenye unaona.
Hata kiako comment.
Unaona?
Alafu unajua pia, acha nisikudanganye. Bado wale marafiki wako kwa kujua hivyo. So kitu ya maana ni ile, unajua umewahi kuwa unakunywa pombe na marafiki zako, alafu kuja ubadilike. Na ukibadilika unakuta bado hali yako bado ni ngumu, atakuwa anakuchekelea tu bado. So hizi ni ile mimi naonelea kitu ya muhimu.
Venye Brian, venye Peter amesema, tumweze kumfungulia kabiashara at least. Ndio hata ile familia yake ijihisi iko na baba na amebadilika, unaona? Kwa sababu tukimwacha hivyo hakuna kitu tutamsaidia. Hata Mtume alisema, unaona? Hatutamchukua tumemsaidia. So tushikaneni mkono, let's support our brother Steve, kwa sababu love is the only thing yenye tumeachiwa kwa hii dunia, unaona? Upendo, tupendane, tusaidianeni na tukumbukane kwa kila namna.
Na guys.